Thank you, Jeff. For the second day running, Deputy President William Ruto camped in Nyeri County, campaigning for his bottom-up model of economy. The DP got a major boost when a section of leaders from the county joined the Hustler movement. Clement Masombo has been following Ruto's campaigns in Nyeri and files the following report.
Deputy President William Ruto's campaign entered its day two in Nyeri County on Sunday. This time round, Ruto appeared to reap more from defectors from Jubilee Party. On top of the list of defectors was the Nyeri governor, Mutahi Kahiga, who hinted that a time had come for him to make the much-awaited move.
Hawa wabunge wenu wote, hawa wabunge wenu akiwemo mbunge wenu sasa wa hapa, sasa wabunge wetu wote wamekubali ya kwamba tuunde chama itakayounganisha Wakenya wote.
Mimi peke yangu ndio gavana ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombee sana kwa sababu ni mimi peke yangu nimebaki. Nyumba yetu imesambaratika. Mimi naona pahali mzuri watu wanavalia kofia ni Karen.
Also on the list of defectors in Nyeri County was the Tetu Member of Parliament, Gichuhi Mwangi, who was elected on a Jubilee ticket. Of the 6 members of parliament from Nyeri County, only 2 have officially declared their stand to join UDA, while the other 4 remain intact in their Jubilee Party.
Simulisikia wale magavana walikuwa wamebaki walihama jana. Ule wa Nakuru alihama, yule wa Nyandarua alihama.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Naibu wa Rais, siku ya leo mimi nataka kutangaza rasmi ya kwamba mimi nimejiunga na chama cha UDA.
The whole of 2018 kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha, tulikuwa tunakubaliwa kukunywa chai na rais na deputy rais. Ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa unapata simu. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, tuko kwa kanisa.
Mutahi Kahiga now becomes the second serving governor from Mount Kenya region who has shown his support for UDA after Anne Waiguru of Kirinyaga County. Politics of violence also took center stage, with the speakers condemning incidents of violence witnessed previously in Nyeri County when Ruto visited Kieni constituency.
We want all leaders to come to Nyeri. When Mr. Kitendawili came to Nyeri, hakuna mtu alimuuliza. Alifanya mkutano yake akaondoka. Huyu deputy president wetu akija apewe nafasi aseme mambo yake, lakini tusikue tumetengeneza sheria mbili, yule tunakaribisha, huyu tunajaribu kutatiza. Lakini tumeshukuru viongozi wa Nyeri na watoto wetu vijana wamekataa kutumiwa vibaya.
So tunaomba mtuombee ili tuweze tukifuata, kwa sababu tunajua ni mapenzi ya Mungu wa Kenya kukaa pamoja. We know it's God's will.
Ruto will end his Nyeri tour tomorrow by holding public rallies in Kieni constituency before heading to Laikipia in Nyandarua counties. Clement Masombo, KTN News.
KANU National Chairman Gideon Moi today attended